Leo ni siku ya redio duniani ambapo sherehe hii inaenda sambamba na mkutano mkuu wa vyombo vya utangazaji nchini. Huu ni uamuzi mzuri unaotoa fursa kwa vyombo vya utangazaji kukutana na kufanya tathmini ya huduma zetu za utangazaji hapa nchini. Naomba nianze hotuba yangu kwa kutoa salamu kwa ajili ya kuadhimisha siku ya utangazaji kwa njia ya redio duniani kwa kusema machache kuhusu faida ya utangazaji wa redio nchini. Utangazaji kwa njia ya redio umekuwa chombo pekee duniani kinachokubalika kwa jamii yote kwa vile ni rahisi kutumika kwa watoa huduma na kwa wasikilizaji pia. Vile vile utangazaji kupitia redio umekuwa na nguvu duniani kwa vile matangazo yake hufikia watu wengi na kwa haraka na kwa gharama nafuu kuliko chombo chochote cha utangazaji. Hii ni kwa sababu ya unafuu wa bei za receiver, yaani kifaa cha redio halisi, ambapo wananchi wa hali ya chini kiuchumi, hali ya kati na juu wanaweza kumudu kununua chombo hiki. Kwa sasa redio hupatikana kwa bei ya shilingi 15,000. Sababu nyingine inayofanya utangazaji wa redio kuwa ni wa wigo mpana duniani ni kuwa redio halisi hutumia betri zenye gharama nafuu katika maeneo mbalimbali ambayo hayana nishati ya umeme na kuwezesha kutumika mahali popote, hata ukiwa kwenye mwendo wowote ule, ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye gari na ukiwa kwenye magari ya umma. Watu wengi husikiliza matangazo kupitia redio kwa vile huweza kuendelea kufanya shughuli zao zingine za kiuchumi huku wakisikiliza matangazo ya redio. Vyombo vingine vya utangazaji vinahitaji macho na masikio, hivyo kufanya wasikilizaji kuacha shughuli zingine ili wapate matangazo. Redio imekuwa ni chombo cha kwanza duniani kuhuishwa viwango vya kiufundi, standard harmonization, hivyo kutumika sehemu yoyote duniani. Nimeambiwa kuwa hivi sasa matangazo kwa njia ya redio hapa nchini FM yanafikia 55%. Ndugu washiriki, kauli mbiu ya mkutano huu ni maadili na taaluma ya utangazaji Tanzania. Ni dhahiri kuwa kauli mbiu hii imechaguliwa makusudi kwa kuzingatia hali halisi ya maadili ya utangazaji hapa nchini na chama chao, na wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia sherehe hizi, lakini pia kubadilishana uzoefu na masuala ya utangazaji hapa nchini. Vile vile, kama ilivyoelezwa kwenye hotuba ya kaimu mkurugenzi mkuu, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu mwishoni na uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Nafasi ya vyombo vya utangazaji katika uchaguzi ni muhimu. Nimeambiwa kuwa kutakuwa na mada ya kutoa elimu ya kanuni za utangazaji wakati wa uchaguzi mkuu. Nitoe rai kwa washiriki wote. Nitoe rai kwa washiriki wote kuzielewa kanuni hizi na kuuliza maswali kadri inavyowezekana, ili wote muwe na uelewa wa pamoja na kufanya uchaguzi wetu uwe wa amani na mafanikio makubwa. Toka tumepata uhuru, mawasiliano yetu ya haraka kati ya serikali na wananchi inayowaongoza yamekuwa ni mawasiliano kwa njia ya redio. Redio Tanzania ilifanikiwa kuhifadhi na kuendeleza utamaduni wetu kwa kuwa na vipindi maalum vya ngoma za asili kutoka kwenye makabila yetu. Kauli mbiu mbalimbali kama zile za siasa ni kilimo, kilimo ni uhai, maendeleo ni kufanya kazi na zingine nyingi ziliweza kuwafikia wananchi kwa haraka kwa njia ya redio. Sasa nichukue nafasi hii kuvitaka vyombo vya utangazaji kuwa na vipindi maalumu vinavyohamasisha vijana wetu kuhusu mila, desturi na utamaduni wa Mtanzania. Sekta ya utangazaji imekumbwa na mabadiliko ya kiteknolojia ambayo yamefanya vyombo vya utangazaji wa kijadi, traditional broadcasting, kuathiriwa kwa kiwango kikubwa na uwekezaji walioufanya.
Tanzania sio kisiwa ulimwenguni, kwani wimbi hili limeikumba Afrika na duniani pote. Ili kupata suluhu ya changamoto hizi, serikali iliagiza Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kufanya uchambuzi yakinifu wa sekta yote kwa ujumla kwa kumtumia mshauri mwelekezi wa kimataifa, International Consultant, ambaye atapitia kanuni na sheria zilizopo na kuangalia sekta ya utangazaji inapoelekea, vyanzo vya mapato, gharama halisi za uendeshaji wa huduma mbalimbali za utangazaji, hali ya soko la utangazaji sasa na siku zijazo, utandawazi na maudhui na athari zake, hali ya ushindani kwenye soko la utangazaji, kuja na mapendekezo ya muda mfupi, kati na mapendekezo ya muda mrefu. Nimalize kwa kusema kuwa serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote wa sekta ya habari na utangazaji nchini. Mkutano huu ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa na ninawasihi mshiriki kikamilifu kwa kusikiliza mada zitakazotolewa kipindi chote cha mkutano na kuuliza maswali pale inapobidi, ili na pia kushiriki kwenye maonesho ya vifaa vya utangazaji nilivyoviona pale nje. Nawatakieni mkutano mwema wenye mafanikio, na sasa natangaza kuwa mkutano wa mwaka wa vituo vya utangazaji wa mwaka 2024 umefunguliwa rasmi.